Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili Yohane sura ya 3 mstari wa 16 tunakutana na ule mstari maarufu kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee aje ulimwenguni kwa kukomboa watu. Ndugu zangu wapendwa, mazungumzo haya tusisahau kwamba ni Yesu anaendelea kuongea na Nikodemo na anaendelea kumfafanulia jinsi alivyokuja ulimwenguni, umuhimu wake hapa ulimwenguni. Akasema yeye ni nuru na amekuja, lakini cha ajabu ni kwamba watu wamekataa nuru, wanataka giza, hawataki nuru. Watu wanaichukia nuru, wanataka wajifichifiche kwenye dhambi zao. Watu hawataki haki, hawataki mwanga, wanataka mambo ya kujificha ficha. Ndugu zangu, haya tunayaona vizuri sana katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 5, ambapo tunasikia mitume wamekamatwa na kufungwa gerezani. Lakini kama ilivyo ngumu kuuficha mwanga ukiwa kwenye giza, ndivyo ndicho kinachotokea. Baada ya kufungwa mitume, tunasikia kwamba Mungu anaamua kutuma malaika wake. Wale malaika wanawafungua na asubuhi mapema wanaambiwa nendeni mkahubiri hekaluni. Wapo bize wanahubiri. Wale wazee wanaamua kuja, wanakuja kukaa kwenye kikao, wanaamuru sasa nendeni mkawalete. Wanaenda, wanakuta milango kila kitu imefungwa vizuri tu, lakini cha ajabu ni kwamba mitume hawapo. Na taarifa zinarudi kwamba hey, wapo hekaluni wanahubiri. Wanaenda kuwaleta, sio kwa fujo, tunaambiwa sio kwa fujo, kwa upole, wakiogopa wasije wakapigwa mawe. Ndugu zangu wapendwa, tukijaribu kuangalia hii kitu, yani bado hawatastuki kwamba watu wametokaje huku gerezani, hawashtuki. Lakini basi hii ni ile nayo, mtu akiwa na chuki, mtu akiwa na dhana mbaya moyoni mwake, yani anaweza akashindwa kuona mkono wa Mungu. Chuki ni mbaya sana, inakupiga upofu, yani unashindwa kuona hata utukufu wa Mungu. Pengine wewe ungepaswa kujiuliza, watu wametoka tokaje, pengine walifikiri wamekula njama labda na walinzi wakatoka, lakini pale ilikuwa ni mkono wa Mungu. Tuombe neema ya Mungu sisi tusije tukawatesa watu ambao hawana hatia, tusije tukapenda mambo ya dhuluma, tusije kama tulivyosikia kwenye wimbo katikati, maskini huyo aliita Bwana akaitika. Yaani utakapomdhulumu mtu, utakapoamua kumpress mtu chini ambaye hana hatia, akimuita Mungu, hakika Mungu atamsaidia tu. Hawa mitume wamehangaika nao sana, watahangaika nao sana. Utasikia masomo yanayokuja, watahangaika nao sana, lakini mwishoni wataendelea kung'aa tu. Kadri wanapojaribu kuwapiga vita ndivyo wanavyoendelea kung'aa. Na sisi tujitahidi kutokuwapiga vita watu ambao hata hawajatufanyia chochote. Tupende mwanga. Kuna wale watu wanaochukia watu wanaosema ukweli. Mtu anayesema ukweli hapendwi, anatafutiwa zengwe, anatafutiwa skendo, anachafuliwa. Lakini ujue kwamba huyu mtu akimwita Bwana hutaka ubaki salama. Unaweza kujiona umeshinda kwa dakika chache, lakini hutabaki salama. Sisi tuwapende wale wanaosema ukweli, lakini watie moyo wale ambao wanamtumikia Mungu, wale ambao wanapata vita. Niwaambie, kumtumikia Mungu kunahitaji uvumilivu. Kunahitaji uvumilivu, lakini tambua kwamba Mungu anaona. Hiyo usisahau. Wale wanaochukiwa kwa sababu wao ni wanasali sala zao, wanapenda, wanaenda kanisani, wanafanya hivi na hivi na hivi, na kuomba kabisa, usiwe na wasiwasi. Mungu anaona, na hiyo baraka hatakubali ipite hivi hivi, atakubariki tu. Na wale ambao mnawatesa wenzenu, msisahau pia Mungu anaona, hatahangaika na wewe tu. Ipo siku atarudisha kombora, utashangaa. Kwa hiyo nikuombe tu, badilisha dhana yako mbaya ya kuchukia mwanga, ya kuchukia nuru. Ipende nuru, penda ya mambo ya haki, penda mambo ya mema, tenda haki kazini. Uko ofisini umepewa kazi, sijui wahudumie watu, sijui wananchi, tenda vizuri upate baraka. Wale wananchi wakimuita Mungu, hiyo nafasi hautakaa nayo milele, utashangaa tu, itapotea tu kwa mazingira ambayo hata mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo nikuombe, watendee watu mema, penda mambo ya nuru, epuka mambo ya dhuluma. Tambua hao wanaodhulumu ni watu wanaolia pia kwa Mungu, na Mungu akisikia hakika atakuja kuwaokoa. Nikutakie siku njema.
Ipende nuru, nuru ikuangazie. Giza haliwezi kukufanya utembee kwa raha. Ukitaka kuelewa vizuri, funga macho alafu pita kwenye ngazi, utaweza. Lakini ukiwa umefungua macho unaona vizuri. Nuru.